Kichwa cha somo, thamani ya Yesu. Ni neno ambalo ameliachilia mwenyewe maalum kwa ajili yako siku ya leo, na kama sikio lako limepata kusikia neno hili, basi Mungu akanataka, kuna kitu anataka ufanye kwenye maisha yako. Yamkini bado hujajua vizuri thamani ya Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu anasema watu wengi sana hawajajua bado thamani ya Yesu. Hawajajua thamani ya Yesu kabisa. Hawajajua kazi ya msalaba ni nini. Matokeo yake watu wanahangaika na dunia hii. Tumejaa mahangaiko kila kona. Tunahangaika kiasi kwamba tunashindwa kuangalia thamani ya Yesu juu ya maisha yetu. Tunahangaika kutafuta pesa, tunahangaika na mambo ya dunia, tunahangaika kutafuta waume, tunahangaika kutafuta ndoa, tunahangaika kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunahangaika kiasi kwamba tunashindwa kuangalia upande tunaotakiwa kuangalia. Bado hatujajua thamani ya Yesu. Watu wanatumia gharama nyingi sana ili wapate matokeo ya duniani. Wameshindwa kutambua thamani ya Yesu na kazi ya msalaba. Unasikia tu habari za msalaba, lakini bado hujajua thamani yake. Hujajua thamani ya msalaba. Kwa watu wengine wanajikuta wanaishi maisha ya hovyo ambayo hawakupaswa kabisa kuishi kama wangejua thamani ya Yesu. Wametawaliwa na magonjwa, wachawi wanawanyanyasa, wanawapiga piga kama danadana, waganga wanawatesa. Yesu amemwacha kando, maisha yao yamekuwa miserable, hayaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu hawajaamua kutafuta na kujua thamani ya huyu Yesu, thamani ya msalaba. Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza, tusomee Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka 21.
Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni.
Tuishie hapo kwanza. Anasema, na ikiwa mnamwita Baba, yeye hahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu. Neno nalotaka ulione hapa kubwa sana ni hofu. Enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Kumbe sisi wote ni wageni. Kumbe ni wageni hapa duniani. Kuwa wageni maana yake nini? Kuna sehemu tunayotakiwa kwenda. Kuna sehemu tunatakiwa tuiangalie. Kuna sehemu tunatakiwa tuwekeze nguvu zetu, akili zetu, pesa zetu, muda wetu. Kumbe hapa tuko kama wageni. Kuna wakati niliwaambia watu, wewe ukienda kwenye nyumba ya mtu kama mgeni, kwani ukikuta makochi yamechanika chanika utasema hapa ngoja tubadilishe makochi tununue ya leather, na huu ngoja tujenge hii nyumba ukuta. Umeenda tu hapo unapita kama mgeni. Unaweza kufanya hivyo? Unasema hapa ninapita, si ndio? Siwezi kuwekeza hapa. Yaani kwamba nitoe hela yangu nifanye vitu hapa. Kwa nini? Mimi ni mgeni tu napita njia. Kuna sehemu ninaenda. Sasa tatizo watu hapa duniani ndio wameona kama vile wamefika, kumbe tuko safarini. Neno linatuambia tuishi kwa hofu. Hofu maana yake nini? Fear of the Lord, reverence. Tukae hapa tukijua kabisa kwamba sisi tunapita njia hapa duniani. Kwa nini niwekeze hapa duniani kila kitu changu? Kwa nini niwekeze vitu vyote Mungu alivyoweka ndani yangu hapa ninapita kama mgeni? Kwa nini nijenge kama vile ni mwenyeji? Kumbe ninapita. Lakini kuna sehemu ninaenda, kule ninakoenda natakiwa nihakikishe kuna sehemu yangu. Tunaelewana? Kama ni kiwanja, nenda kawai kiwanja kule unakoenda. Usikae hapa duniani ukawa na viwanja vya duniani peke yake, lakini kwenye safari yako ya mwisho hauna nafasi. Kwa nini? Kumbe uliwekeza hapa duniani kama mgeni. Kwenda kwa hofu maana yake fear of the Lord, maana yake ni uwe na hofu ya Mungu.
Ukiwa na hofu ya Mungu lazima utamcha Mungu, utamcha Mungu. Ukimcha Mungu lazima utataka kujua natakiwa nifanyeje, naishije kwa hofu hapa duniani. Unaishi kwa hofu kwamba sitapenda pesa. Nakaa kwa hofu. Mtumishi mmoja wa Mungu alisema, mimi siogopi umaskini, naogopa utajiri. Hiyo point hebu itafakari vizuri. Ninaogopa utajiri. Na ana pesa huyo mtumishi wa Mungu. Kitu alichosema, alisema sitaki pesa iingie ndani ya moyo wangu. Anaishi kwa hofu kwamba nikisha ruhusu pesa initawale maisha yangu, nitakosa kiwanja kule mbinguni nakotakiwa kukuangalia, ambako ndiko wenyeji wangu huko kule. Neno unasema wenyeji wetu ni wapi? Wenyeji wetu ni wapi? Kumbe hapa tunaishi kama wageni. Kwa nini uruhusu pesa iingie na kuchukua moyo wako? Kwa nini uruhusu mali ziingie na kuchukua moyo wako? Huyu mtumishi wa Mungu nimemuelewa sana. Pesa na mtu wa hivyo Mungu anaachilia. Lakini yule mtu ambaye ndo anaziangalia pesa amezitolea macho hivi, mwangalia anavyo struggle. Si uko hapa leo unahangaika kuanzia asubuhi masaa 24 unapumzika masaa 2, kuomba kwenye uombi, muda wote unahangaika kutafuta pesa, alafu pesa zinakukimbia. Kwa nini unataka pesa zikae ndani ya moyo wako? Wakati pesa tu siku ukifa unaziacha duniani. Pesa vya kazi gani? Kwa nini usimtafute huyu Mungu ambaye vyote ni vya kwake? Imagine huyu mtumishi anamtafuta Mungu tu, lakini pesa zinakuja. Na pesa zikija haziweki ndani ya moyo. Zinakuja, yani anaziangalia kwa mbali, lakini hazichukui nafasi kwenye moyo wake. Kuchukua nafasi kwenye moyo wako, utaona kwamba kila kitu kinawezekana kwa pesa. Kuna watu wamefika hizo levels kwamba mimi na pesa basi kila kitu naweza kufanya kwa sababu nina pesa. Kwa hata Mungu wamemweka chini, pesa ziko juu. Mungu anasema tuishi kwa hofu, tunatembea kwa kunyata. Yaani hapa duniani unatakiwa utembee ukinyata kwamba hapa sio kwangu. Afu usisahau, tunaelewana? Usisahau kwamba uko hapa duniani kama mgeni. Yaani kila ukitembea ukitaka kufanya kitu, mimi ni mgeni hapa duniani. Kwenye nyumba mtu ukienda huwezi tu kufungua makabati, mwenyewe ameweka vyombo vyake vya wageni hapo, uingie tu uchukue, uingie mpaka kwenye chumba chake uangalie, uwe na uhuru kwa sababu unajua hapa sio kwangu. Kama umeambiwa utalala hapa, utaishia sebuleni, na pale unapolala jikoni labda unaweza ukapata access, lakini unatembea kwa kunyata kwenye nyumba ya mtu, si ndio? Labda kama kuna kelele, unajua kuna wageni wengine wanakujaga, yani wakija kwenye nyumba yako mpaka unatamani waondoke. Lakini ukiwa pale unajua sio kwangu hapa, mimi napita. Ndivyo unavyotakiwa kutembea hapa duniani kwa kunyata. Kwa kunyata ukijua kabisa kuna aliyenileta duniani. Lazima utambue kuna aliyekuleta duniani. Alivyokuleta kuna kitu alikuwa anataka ufanye. Na anasema amekuleta kama mgeni. Kwa nini simtafute huyu aliyenileta nijue kuna nini? Lakini huyu aliyekuleta kuna namna nataka ufanye ili ukae vizuri. Hem, tusomee mstari unaofuata.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu.
You see? Huyu aliyekuleta duniani anasema, rudia.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Mlikombolewa. Kwani ilikuwaje mpaka mkakombolewa? Maana mtu aliyekombolewa ni mtu aliyekuwa amepotea. Sasa anakombolewa. Unapokomboa kitu maana yake kilikuwa kiko kwenye hatari, sasa kinarudishwa. Mlikuwa wapi? Tulikuwa wapi mpaka hata anasema mlikombolewa? Tulikombolewa kwa nini? Soma.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani,
Ya thamani
kama ya mwana kondoo asiye na ila,
kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
asiye na waa, yaani ya Kristo.
Weka hapo full stop. Mlikombolewa. Maana yake nini? Kuna sehemu tulikuwa, hiyo sehemu ni hatarishi, tumeshindwa kujikomboa wenyewe. Tulihitaji nguvu maalum ya kuja kututoa hiyo sehemu na kutuweka sehemu salama. Neno linasema hiyo nguvu ya maalum sio dhahabu, wala sio fedha, wala sio pesa, wala sio kitu kinachoharibika, ila ni nini? Si mnaona? Mimi ndo maana nawaambia muandike. Unaona sasa tumetoka kusoma neno. Ni nini? Damu ya thamani. Ya nani? Ya mwana-kondoo asiye na nini? Damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila wala mawaa, yani ni msafi. Kwa hiyo hiyo damu iliyoachiliwa hapo ni kama ya mwana-kondoo aliyenona, asiye na uchafu wa aina yoyote, damu ya Yesu. Amen. Tuko kwenye thamani ya Yesu. Tulikuwa wapi? Neno linasema hapo tupate kukombolewa kutoka kwenye nini?
Mwenendo wetu usiofaa tuliopokea kwa baba zetu.
Ambao tuliupokea kwa baba zetu. Maana yake nini? Wakati sisi tunakuja duniani tulikuwa tayari tunatembea kwenye mwendo usiofaa ambao tumeupokea kwa kina Adam na Eva. Adam na Eva walipomkosea Mungu, Adam na Eva walipoasi, Adam na Eva waliposhindwa kutii maagizo ya Mungu kwenye bustani ya Eden, Mungu alijitenga na wao. Na automatically kila ambaye alizaliwa na mbegu ya Adam na Eva alizaliwa kwenye uovu. Alizaliwa kwenye uovu. Kwa sisi wote, wote kabisa tumezaliwa kwenye uovu. Ndio maana anasema mlikombolewa. Maana yake nini? Mlikuwa tayari mko kwenye sehemu hatarishi, Mungu hayuko. Na sehemu kama Mungu hayuko, maana yake uko kwenye hatari. Anasema mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, sio kwa dhahabu wala fedha wala pesa, lakini kwa damu ya thamani. Kumbe hii damu ya thamani ndio iliyotutoa kule, otherwise tungekuwa tumebakia kule. Endelea.
Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye imekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
Yes. Akampa utukufu. Hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Kumbe mstari wa 20 anasema naye amejulikana kweli tangu zamani. So God had this plan. Mungu alikuwa na hii plani siku nyingi sana ya kumkomboa mwanadamu. Kumbuka baada ya Adamu na Eva kuasi, wote tukatengana na uso wa Mungu. Roho ya Mungu ilijitenga kabisa na mwanadamu. Mwanadamu akawa anajiongoza mwenyewe. Shetani akachukua nafasi hapo. Kwa sababu Mungu anawasiliana na mwanadamu kwenye roho. Roho ya mwanadamu imekufa kwa sababu ya dhambi. Kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Kwa hiyo roho automatically ilikufa. Kama roho ilikufa inamaanisha roho wa Mungu hayuko. Kama roho wa Mungu hayuko, kuna shetani ambaye ni roho. Hii roho ya mwanadamu haiwezi kuwa empty. Shetani akaamua kuja kuchukua nafasi kwa sababu Mungu hayuko. Kwa mwanadamu anakuwa sasa chini ya uongozi wa roho ambaye ni shetani, roho ovu. Lakini Mungu bado alikuwa na plani. Anamwangalia mwanadamu, bado anamtamani, bado anampenda huyu mwanadamu. Mwanadamu yuko mbali na roho ya Mungu. Akaamua kumtoa Yesu kama mwana-kondoo asiye na ila wala mawaa wala madoa wala uchafu, kwa sababu alipotafuta kwa wanadamu wote hakuona mwanadamu aliyestahili kusimama mbele zake kama sadaka. Ndio maana akaamua mtoe Yesu kutoka wapi? Enzini. Akamleta aje avae mwili wa mwanadamu ili asiwe sadaka isiyo iliyo na mawaa au chafu, kwa sababu hakuna ambaye alikuwa hana dhambi. Wote tulikuwa na dhambi. Ndio maana Yesu akaja, na ndio maana kukawa na msalaba. Sasa kumbe msalaba ni kitu cha kukiangalia kwa thamani kubwa sana, na ndipo hapo tunapokuja kwenye somo thamani ya Yesu. Bila huyu Yesu leo tungekuwa tumesha kwisha kabisa. Yesu asifiwe sana. Tusomee huu mstari tena kuanzia mwanzo vizuri, alafu sikiliza mpaka 21. Petro wa kwanza 1:17 mpaka 21. Wakati anasoma we tafakari.
Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo, kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu,
Yes. Mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana-kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo.
bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu
Ndiyo, kwa ajili yenu, ambaye kupitia Yesu umekuwa wenye kumwamini Mungu
aliyemfufua katika wafu akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu.
akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Anaposema tumaini, maana yake ni kule unakokutazamia. Huku duniani huwezi kuishi kama huna tumaini. Tumaini ndio linalokufanya uendelee. Tumaini ndio linalokufanya uone kesho nitafika. Tumaini. Unatazamia kwamba kuna kitu kinakuja mbele. Ile unaita tumaini. Sasa kama huna Mungu, hakuna namna unaweza kuishi kwa matumaini. Amen. Yesu asifiwe sana. Amen. Sasa watu wengi sana anasema hawajui kuhusu Yesu. Wengi sana. Unasikia tu kuhusu Yesu, lakini haumjui huyu Yesu kwa undani. Tena wengine wanajiita Wakristo. Wakristo maana yake nini? Mimi ni Wakristo. Kristo Yesu, mimi ni Wakristo. Lakini hawamjui Yesu kiundani. Wala hawataki kumjua. Wala hawajui thamani yake. Ndio hao nimesema wanaishi maisha ya hovyo hovyo. Na shetani ndo amechukua hapo advantage. Wengine hawaamini kuhusu Yesu. Hawaamini kuhusu Yesu. Wengine wanaamini lakini mguu mmoja uko ndani, mwingine uko nje. Ndio wale mtu anajiita ameokoka. Ameokoka lakini huku dunia anaipenda, huku Yesu anampenda. Neno unasema ukipenda dunia kumpenda Yesu hakuko ndani yako. You have to choose. Hauwezi kupenda dunia na Yesu. Huwezi kukaa katikati. Kama umeamua kuwa Yesu, zama mzima mzima. Mtumishi anapenda kusema jimalize kwa Yesu. Jimalize. Yaani kwamba mimi hata nikifa huku kwa Yesu nakufa tu. Haiwezekani wewe uwe mtu wa dunia na huku Yesu unamtaka. Unatakiwa uache kimoja. Ukiwa hivyo unamshusha Yesu thamani. Ndio walokole wengi sana wanasema mimi ni wa Yesu, nimemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, lakini hebu waangalie mienendo yao. Haimtukuzi Yesu. They don't represent Jesus. Wanaenda tu. Tunawaona wanaimba, wako praise and worship, lakini wakitoka hapo wanaenda kuendelea na habari za uzinzi. Kwa nini? Hawajaona thamani ya msalaba. Wanaenda tu kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Wakifika kanisani, Bwana Yesu asifiwe. Wakitoka hapo anaenda kuendelea na mambo yake ya dunia. Kwa nini? Bado hujajua thamani ya huyu Yesu. Kama umepata neema ya wokovu, ndio maana tunasema wokovu ni neema. Na maana watu wengine hawajaokoka, hawajapata hiyo neema, lakini ni kwa neema umepata kujua wokovu ni kitu gani. Sasa shikilia. Kwa nini unaenda mbele na kurudi nyuma? Yaani jambo limetokea kidogo, imani imeshake. Hujapata mtoto mwaka wa pili, tayari unataka kumwacha Yesu.
Umemaliza chuo unatafuta kazi mwaka wa 6, Yesu uko wapi? Yaani kwamba wewe ukipatwa na matatizo unataka kumwacha Yesu, bado hujamjua Yesu. Kwa sababu anasema ulimwenguni mnayo nini? Mnayo nini? Lakini anakuambia jitie moyo kwa sababu mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Maana kujitia moyo maana yake nini? Press on, yani songa mbele. Ninajua kwamba una matatizo, ninajua kwamba haupati chakula, ninajua kwamba una kazi, lakini nimesema jitie moyo kwa sababu mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. We ning'ang'anie tu mimi, ukining'ang'ania mimi utavuka. Amen. Yesu asifiwe sana. Ameushinda ulimwengu. Sasa eti mtu anapitia changamoto kidogo anakimbilia kwa mganga wa kienyeji. Thamani ya Yesu iko wapi? Hata upate tatizo kubwa, sio kidogo tu. Unapata matatizo unakimbia kwa mganga wa kienyeji. Thamani ya Yesu iko wapi? Aliyekukomboa. Thamani ya Yesu iko wapi? Watu wa Sumbawanga. Vile vibao vya mganga wa kienyeji kutoka Sumbawanga vimejaa Tanzania nzima. Mpaka na Kenya huko. Hivyo Kenya tushai kuonaga vibao. Mpaka Kenya tulienda tukaona mganga mashuhuri kutoka Sumbawanga. Na mko hapa mmeokoka. Lakini mkoa wenu wa Rukwa title ndio hiyo. Wewe ambaye unajua thamani ya Yesu, kwa nini usisimame kwenye nafasi yako? Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorinto, waraka wa Korinto, waraka wa Paulo kwa Wakorinto 2 sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.
Lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, iwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo
Yes. So iwazukie. Hem, soma tena vizuri.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini,
Yes.
isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu,
Rudia mstari wa 4.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii ni nani? Shetani. Unaona hiyo Mungu hapo imeandikwa kwa herufi ndogo. Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Mungu wa dunia hii, shetani amepofusha fikra, amekamata kabisa sehemu ambayo ndio kila kitu kwenye fikra. Fikra ziko kwenye nafsi. Akikamata fikra maanake amekamata nafsi. Akikamata nafsi umekwisha. Sasa nasema Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini. Amewapofusha wasione, ili wasione. Ndio maana hapa leo unaona tumekuja hapa, tulitegemea, sio tulitegemea, ilipaswa kwa sababu ni Yesu tunakuja kumhubiri, basi uwanja wote huu ungejaa watu. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini kwamba watu wameshajua thamani ya Yesu. Lakini aje hapa sasa mwanamuziki mmoja wa duniani, patatosha hapa? Hapata tosha, si ndio? Kwa nini? Umesha kujiuliza? Tunaenda huko mikoa na mikoa, unakutana na program za wanamuziki wengine. Ukiangalia watu wamejaa, tena wamesimama hapa, mmewekewa na hema kabisa, mko chini ya kivuli, Yesu anawapenda, mmekaa kwenye viti, mnajinyoosha vizuri, lakini bado Yesu anawaita mji. Kule watu wamesimama, wamebanana, wanaenda, wengine wanaanguka, wanakufa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa dunia hii amepofusha fikra za watu.
Wasione thamani ya Yesu, na isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Kwa watu wengi sana wamekuwa sio wepesi wa kupenda habari za Mungu. Mtu ukianza kumhubiria anakasirika, wakati in reality mtu anatakiwa afurahi. Sio wepesi wa kuamini vitu vya Mungu, lakini mambo ambayo sio ya Mungu wanayaamini. Na ndio maana nikasema watu wako bize sana kwenye mambo ambayo sio ya Mungu, wako bize sana. Kwenye sadaka watatoa shilingi 500, kwenye kitchen party watatoa 50,000. Kwa Mungu unampa vidhaifu, tena kwa manunguniko, kwa masikitiko. Moyo wako unakuuma kutoa hiyo 500 yako, moyo unakuuma. Na sio kwamba hauna hela. Kuna yule ambaye hana hela na Mungu anaangalia moyo, kama yule mwanamke mjane aliyetoa senti ngapi sijui. Mungu alisema wewe umetoa kuliko vyote kwa sababu Yesu alisema alitoa kuliko vyote kwa sababu aliangalia moyo wake. Lakini una hela, unazo. Lakini thamani ya Yesu umeishusha, unaenda kuthaminisha kitchen party. Unaenda kuthaminisha chakula, unaenda kuthaminisha mavazi, unathaminisha viatu, unathaminisha maisha yako ya nje. Alafu thamani ya Yesu hujaiona. Kwa nini? Umepigwa upofu. Na hii shida iko kwa Wakristo hata waliookoka. Wameokoka ndio wale waliodumaa. Umeokoka miaka 10, miaka 20, lakini uko vile vile. Ahadi za Mungu za kwenye Biblia hazikuhusu. Hatuoni hata moja kwenye ahadi za Mungu zilizoko kwenye Biblia nyingi sana. Wewe umeokoka miaka yote hiyo, lakini bado ahadi za Mungu hazipokei. Kwa nini? Kuna kitu kiko sawa sehemu. Kuna kitu kiko sawa mahali. Dunia sio ya kwako, wewe ni mgeni. Wekeza huku. Taka kujua huku natakiwa niishije. Hayo maarifa ndo watu hawataki kuyatafuta. Hayo maarifa ndo Wakristo hawataki kuyatafuta. Hayo maarifa unayapata kwenye neno la Mungu. Lakini Biblia, ona hapa kuna wengine wamekuja hawana Biblia. Hawana. Na inawezekana hata majumbani mwao hawana Biblia. Sasa unaendaje mwana wa Mungu wakati kila kitu kiko kwenye neno la Mungu, kiko kwenye Biblia? Maisha yako yako kwenye Biblia. Unaendaje hapa duniani? Kwenye Biblia. Unatembeaje kama mgeni? Kwenye Biblia iko. Lakini sasa unajuaje? Shetani amepofusha fikra. Na ndio maana wale wenye Biblia ukitaka kusoma neno tu shida. Lazima ujiulize. Nilikuwa naangalia tamthilia hapo, mbona vizuri tu. Nimekaa masaa mawili naangalia kwenye TV, sisikii usingizi. Nataka tu kushika Biblia, naanza kusinzia. Kwa nini? Kwa sababu ni kitu ambacho shetani hata kuruhusu ufanye. Inahitajika bidii yako binafsi. Inahitajika kujiinua kwa nguvu. Inabidi ujiinue kwa ujasiri, kwa nguvu, uweze kumshinda, uweze kumpinga shetani. Kwa sababu shetani anajua uzima wako uko kwenye neno. Na ndio maana anapoteza muda. Upoteze muda wako kwenye tamthilia, upoteze muda wako kwenye vitu visivyo na maana, ili mwisho wa siku ulale ukiwa hoi, hata neno hujalisoma. Na nikwambie tu, ukipitisha siku moja hujasoma neno la Mungu, umeshapigwa. Mwingine anasema nitasoma baadaye. Sasa nasikia usingizi, ngoja nilale, unalala. Shetani anafurahi. Tasoma kesho. Sasa nasikia usingizi, ngoja nimalize shughuli. Tafuta, tuliwafundisha, tafuta muda ambao unaona akili yangu iko active kwenye ratiba yako ya kusoma neno. Usitafute muda eti umemaliza shughuli zote. Nimeshamaliza shughuli zote, sasa ngoja nikae kwenye neno. Hiyo maana yake nini? Unampa Mungu ziada, kwamba ule muda unaobaki sasa ndio nimpe Mungu. Lakini Mungu anataka the very best of your time. Ule muda ambao unaona akili yangu iko active, hapa nikisoma neno nitaelewa. Ndio muda ambao Mungu anautaka vinono. Mungu anataka vinono, hataki sadaka dhaifu. Ndio maana tumesoma hapo sadaka kama ya mwanakondoo asiye na ila wala waa, ana blemish wala madoa, yuko safi, ni mzuri, sio mgonjwa, amenenepa. Ndio Mungu anataka vinono. Sasa usimpe Mungu eti muda uliobaki ndio unasema ngoja niingie kusoma neno, kwamba unaenda tu by the way. Lakini ule muda ambao uko active, unaona akili yangu ina charge, unasema huu sasa ndo nitaingia kusoma neno. Alafu vingine vyote, sijui kuosha vyombo, kupika, vitakuja baadaye. Na mjajua tu siri. Ukianza hivyo, vile vingine vyote vitakuwa virahisi sana. Kwa nini? Umeanza na Mungu, umeanza na Roho. Huyu huku ndani ndio atakaye kufanya hivi vingine vyote viwe virahisi. Ata control muda wako wote, masaa yako yote 24. Utajua hapa niende wapi, nifanye vipi, niende vipi. Hata kama unaenda kazini, yeye ndo atakaye kuongoza.
Lakini hebu ona, umeamka asubuhi, umempa mwajiri masaa sijui 7, 9, vizuri tu. Umerudi nyumbani, bado utaamua kumpa muda wako utoe tena kwa mambo ya nyumbani, upike, ufue, upige deki, uhudumie watoto. Muda wote umeisha, masaa mangapi? 5. Alafu bado utaenda kwenye TV uangalie tena. Alafu shetani anakuja, nikuja niangalie habari nijue what is going on huko duniani. Wakati unaangalia habari inakuja tamthilia. Ukimaliza hapo umeshakula, umeshiba kwanza. Tunajua ukishiba kinachofuata ni nini? Alafu ume overeat, umekula wewe, umekula, umekula, umekula. Baadaye unasema lakini nasinzia, ngoja nijilaze kidogo. Ukijilaza kidogo unaamka asubuhi kumekucha. Siku imeisha. Shetani amekupiga bao, umekwisha. Lakini kama unajua nimetoka kazini au kabla ya kwenda kazini, kwa nini usiamke mapema? Unajua kabisa natakiwa kazini kuondoka saa 1. Amka mapema, amka hata saa 10. Ule muda ambao uko active, oga, unaweza ukaoga ukawa fresh, ingia kusoma neno. Kwa nini? Uko active, akili yako iko active na ina charge, inafanya kazi. Alafu nenda kaendelea na majukumu yako. Baadaye umerudi, ingia kuomba ukiwa active, ukiwa na nguvu. Alafu utaona siku yako inavyoenda. Utaona maisha yako yanavyobadilika. Transformation inatokea hapo. Lakini tatizo watu muda masaa 24 Mungu nampa vinyonge tena vidhaifu visivyo na tija. Unaingia kuomba unapiga miayo. Kwa nini? Umeenda wakati muda ambao umechoka. Na wanaoomba ni wachache. Mwingine anaomba Jumapili kwa Jumapili. Anasoma neno Jumapili kwa Jumapili akienda kanisani kama ushahidi. Lakini uko salama kiasi gani? How safe are you? Unakuwa salama kiasi gani bila Yesu? Yeye ndo kila kitu kwenye maisha yetu. Yeye ndo anayetakiwa kutuongoza safari zetu. Lakini sisi tunajiongoza wenyewe. Tunaenda jinsi tunavyotaka wenyewe. Wakati uko hapa duniani Mungu amekuleta kwa sababu yake yeye mwenyewe. Hautaki kujua kwa nini uko duniani. Kwa sababu hujaamua kumtafuta. Tunawaambia mara kwa mara hakuna ambaye amekuja duniani kupoteza muda. Kila mtu hapa Mungu anamwangalia kama mtu wa thamani sana. Kuna kitu anatakiwa kufanya hapa duniani, lakini umeshajua unatakiwa kufanya nini? Wangapi wameshajua makusudi yao hapa duniani? Nyosha mkono. Nimejua mimi Mungu ameleta dunia. Nyosha tu tukuone kwa nyosha kabisa. Kwamba kwa nini Mungu ameleta duniani, niko hapa kwa sababu gani? Nyosha mkono. Aya, kila mtu geuka uangalie hiyo mikono. Nyosha, nyosha. Nyosha. Umeona hiyo mikono? Umeona mikono? Hiyo mikono unaweza kusema ni asilimia ngapi sijui? Asilimia 3. Asilimia 3. Chini hata ya hapo. Haya, wengine kwa nini hamjui makusudi yenu? Kwa nini haujui kwa nini uko duniani? Kabla ya wewe kuja duniani, Mungu aliona kuna kitu, kuna kusudi la kutimiliza hapa duniani. Kuna yatima wangu hapa duniani wanahitaji msaada. Ehe, nifanyeje? Ninamleta Eva aje maalum kwa ajili ya yatima wangu. Eva anazaliwa, analetwa duniani. Mungu amemleta kwa ajili ya yatima. Mungu amemleta kwa ajili ya wajane. Mungu amemleta awe mtumishi. Mungu amemleta afanye biashara in the right way. Au afanye biashara makusudi ya Mungu. Sio Mungu amekuweka ufanye biashara makusudi yake, unaishia kuuza pombe, unamtukuza shetani. Unaishia kuweka na sigara dukani kwako, unamtukuza shetani. Unaishia kuweka vitu ambavyo havimtukuzi Mungu, unamtukuza shetani. Lakini haujui kwa nini uko duniani. Lipo kusudi kwako. Na kama kuna kitu ambacho shetani ana fight ni watu wasijue makusudi yao. Kwa sababu unapojua kusudi lako na kuanza kuliishi, hiyo ndio njia ambayo Mungu anataka upite. Yuko hapo.
Yuko kwenye hii barabara. Hii ndio kusudi lako. Yuko hapo, Yesu yuko hapo. Yaani ndio unatembea naye hapo. Lakini kama hujui kusudi lako, uko kwenye barabara nyingine. Yesu hayuko huko. Na vya kwako vyote unavyotakiwa kuwa navyo hapa duniani kama mgeni viko kwenye hii barabara. Kama ni ndoa, kama ni waume, kama ni wake, kama ni kazi, kama ni magari, kama ni chochote kile kiko hapa. Kwa sababu ndo Yesu yuko hapa. Anajua hii ndo njia anayotakiwa kupita Eva. Na nimemweka hapa, vitu vyake vyote nimeweka hapa. Anapoendelea kufanya kusudi, anapoendelea kuishi akifanya mapenzi yangu, ndivyo anavyokutana na vyote nilivyomwandalia. Yaani wewe unatembea unafanya mapenzi ya Mungu, unakutana na gari hilo hapo. Ndio maana huyu mtumishi anayesema anaogopa pesa, pesa zinakuja kwa nini? Yuko kwenye nafasi. Pesa zinakuja zenyewe kwa sababu yuko kwenye nafasi, anatembea na Yesu. Yesu yamkini alipanga kwamba okay, baada ya miaka 5 ya kutembea kwenye kusudi lake, mume wake huyu hapa. Mume yuko hapa. Wewe uko huku unakazana, namvuta, namvuta, namvuta kwa jina la Yesu aje. Ametokea wapi? Yesu yuko wapi? Unamvuta atoke huku kwenye kusudi huku aje huku kwa shetani. Hakuna kitu kama hiko. Wakati unamvuta sasa, Yesu si hayuko, shetani ndio yuko. Shetani anakuletea huyo hapa wa kwake. Mnaingia kwenye ndoa, he, huyu tena mbona kumbe yuko hivi? Kwa sababu kutoka kwa Yesu huyo ametoka kwa shetani. Na wote mmeenda huko ndo mko hivyo, shetani anakuletea huyo hapa. Na anaona jinsi ulivyo desperate. Ndio wale ambao ukiingia kwenye ndoa unaanza sasa, watumishi, mimi nimeingia kwenye hii ndoa nimegundua kumbe nina kitu kikubwa ndani yangu. Mungu amenifunulia kusudi langu hapa duniani. Lakini naona mbona kama huyu mwenzi niliye naye atakuwa ametoka kwa Mungu kweli? Hilo swali utakiwa ujiulize mwanzo kabla ya kuingia. Lakini kwa sababu ya shauku na desperation na kushindwa kumthamini Yesu, ungemthamini Yesu ungeamua kumtafuta kwanza, umpate. Ukishampata tembea naye. Ukitembea naye atakupa vya kwako vyote unavyostahili kwa wakati unaostahili. Amen. Sasa hizi unapambana kwa nguvu zako. Ndio maana unaishia kwenye madeni huko huko. Unafanya kazi unaishia kwenye madeni. Kwa nini? Hauna kiongozi. Umemshusha Yesu thamani. Anayekuongoza ni nani? Anayeongoza safari yako ni nani? Unafanya kazi huu mwaka wa 9, lakini unafanya kazi madeni. Kwa nini? Uko nje. Uko nje ya mstari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hujatambua thamani ya Yesu. Ukitambua thamani ya Yesu, hautakosa usingizi eti kwa sababu hauna nyumba. Hautakosa usingizi eti kwa sababu hauna mume, hauna mke. Hautakosa usingizi kwa sababu unajua Yesu. Niko na Yesu. Yaani ukiwa na Yesu una ndani mwako unatumaini, unajua kabisa Yesu anajua kila kitu. Safari yangu anaijua kabisa kabisa. Hautamwacha wala hautamwacha upesi. Hata ije vita ya namna gani, hautamwacha upesi. Kama Paulo alivyoambiwa Galatia, na washangaa jinsi mnavyomwacha upesi huyu aliyewakomboa. Unamwachaje upesi ambaye unajua kweli huyu ndiye aliyenikomboa, nilikuwa kule kwenye utumwa? Kwa nini unamwacha? Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Yohana sura ya 8 mstari wa 12.
Yesu akajibu akawaambia.
Yohana 8:12.
12. Basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
Yes. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
Yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe,
bali atakuwa nuru ya uzima.
na bali atakuwa na nuru ya uzima. You see, haya maneno si unayapokeaje? Yesu anakwambia mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Maana yake nini? Kama hauna Yesu, maana yake unatembea kwenye giza hapa ulimwenguni, hauna nuru. Yesu anatakiwa akuangazie ili uweze kuona napita wapi, naenda wapi, nafanya nini, saa ngapi, lini. Anaye control ratiba yako anatakiwa kuwa Yesu. Lakini huyu Yesu unamjua kwa kiasi gani? Kwa kiwango gani? Kwa kupapasa papasa. Ndio Wakristo wa leo wanapapasa papasa. Akisikia semina ya neno la Mungu atakuja. Kwa nini? Anataka kazi. Kwa nini? Anataka kuponywa. Naomba mniombee mimi ninaumwa. Kwa nini? Anataka watoto. Kwa nini? Anataka ndoa. Lakini sio kama anakuja anamtaka Yesu. Kuna shida hapo. Ipo. Unavitaka vya kwake, yeye mwenyewe humtaki. Tukwambie tu Yesu hawezi kumwacha mtu anayemtafuta hata siku moja. Hawezi. Atakwambia safari yako yote. Atakwambia hapa kuna hatari mbele. Atakwambia huko usiende. Atakwambia subiri. Atakwambia nakupenda. Atakutia moyo, usiogope. Dunia unaona yote, dunia imekugeukia, lakini Yesu anakuja anakuambia usiogope. How beautiful is that? Yesu mtafute. Amesema ninapatikana. Ninapatikana. Kwa yupi? Yule anayetafuta kwa moyo wake wote. Sasa wewe moyo wako umejaa pesa, moyo wako unawaza ndoa, moyo wako unawaza hiki na kile na kile, wakati yeye anataka moyo wote. Hauna muda naye, hauna time naye, unaendaje? Wachawi wataacha kukunyanyasa, wataacha kutupia mapepo, wataacha kukutupia na magonjwa, wataacha kuiba vya kwako, kwa sababu wengine mmeibiwa hapa. Wengine ni watu wakubwa hapa, Mungu ameweka hazina kubwa ndani yenu, lakini hamjui. Kwa nini? Mungu wa dunia hii amewapiga upofu. Mko hapa, mna vitu vikubwa Mungu ameweka ndani yenu, vinajaa vumbi. Mko busy na mambo mengine, mko na hazina ndani na hamtambui kama mnazo. Kuna watu hapa ni wafanyabiashara wakubwa, Mungu ameweka hizo hazina ndani yenu, lakini mko mnaparangana. Kwa nini? Hamtaki kumtafuta waongozi. Wengine mko hapa ni watumishi wa Mungu wakubwa tu, lakini mko saizi kwenye biashara. Kwa nini? Shetani anawapeleka huko. Inawezekana akawaletea vimafanikio kidogo, vimafanikio menyewe labda ni tu pesa, nyumba, unaona umefika, unaona hapa saizi nimepata kila kitu, dunia si ndio hii, na nyumba na gari, nina ndoa. Kumbe wewe Mungu anataka ukae madhabahuni. Na ndio watu wengi wako hivyo. Shetani anawadivert, anapoteza hatima zao, kwa sababu anajua huyu nikimleta huko anatakiwa kuwa huko, ameshapoteza. Ndio unajikuta engineer amekuwa mfanyabiashara, dokta amekuwa engineer, huyu wa huku amekuwa huku, yule wa kule amekuwa huku. Confusion, confusion is everywhere. Huyu anatakiwa kuwa mtumishi, saizi yuko huko benki, ni benki teller.
Na amekazana kila siku anatengeneza losi tu losi losi. Mwingine anasema mimi hata sijui, yani nafunga mahesabu vizuri kabisa. Yani na nikija kila kitu kipo, lakini losi napata kila siku. Jiulize uko sehemu sahihi? Ni Yesu ndiye anayekuongoza hapo. Nimefungua hii biashara lakini mbona kila siku ni hasara ni hasara, limebaki jina tu. Na ndio kwa sababu unaenda unaishi kama dunia inavyotaka, hautaki uonekane kwamba duka lako limefilisika. Unapambana, unakazana, nini jina na jina, mimi hapa na jina, lakini kumbe umejaa madeni. Mwenyewe ndo unajua hali yako. Kwa nini? Mungu wa dunia hii anapofusha fikra za watu. Bado hujajitambua kitu ulichobeba. Nimewambia kila mtu ana kitu huku ndani. Yesu angefurahi sana kama ungetumia muda kutaka kujua ni kitu gani Mungu ameweka nini huku ndani. Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka nilishaitoa story zamani kabla sijawa mtumishi, nimeokoka tu. Niko yani naishi ndio kwenye wokovu, lakini sijajua kama ni mtumishi. Siku moja nimekutana na mtu mmoja, mtumishi wa Mungu, ananiambia naona kuna vitu, tena ni katoto tu kalikuwa, kuna vitu huku ndani afu vimejaa vumbi. Yaani kuna karama, kuna vitu huku ndani kuna vitu Mungu ameweka huku ndani mwako afu vimejaa vumbi. Maana yake nina vitumiki. Mimi niko tu najua nampenda Yesu, naenda kanisani, narudi, natoa, napamba madhabahu, nasafisha choo, naona hapa saizi namtumikia Mungu. Na nilikuwa napenda kufanya hivyo vitu. Lakini kumbe kuna vitu huku ndani Mungu ameweka, alafu vina vumbi. Maana yake nina vitumiki. Kuna watu wengine vimejaa kutu hivyo vitu saizi. Wengine wanakufa bado hawajatumia hivyo vitu Mungu ameweka ndani yao. Wewe ni wa thamani. Kuna vitu Mungu ameweka ndani yako tofauti kabisa na mtu mwingine. Wewe peke yako ndo unavyo. Sasa unahangaika na nini? Kwa nini usimtafute huyu Yesu aliyeweka hivyo vitu akwambie ameweka vitu gani kwako? Ndio hiyo unajikuta wengine wanaenda kuishia kusoma. Unasoma wewe, unasoma mavitu magumu. Unasoma sio ma PCB. Sio mtumishi huyu hapa alisoma PCB. Anakuambia mavitabu ya PCB makubwa. Huyu hapo ameishia madhabahuni. My ambition is to be a doctor. My ambition is to be an engineer. My ambition is to be this and that. Is that God's ambition? Ulali usiku unasoma mavitabu yale sio ma Abbott physics, sio ni physics. Manini? Kile kitabu gani mtumishi ulikuwa unapambana nacho? Anasema Lambert. Kuna watu mmesoma hapa mavitu. Unasoma pure mathematics. Why? I want to be an engineer. Kumbe Mungu anasema wewe unajichosha saa hizi. Ungesoma zako tu hiki hiki na hiki na hiki. Unataka kusoma science. Lakini Mungu anaweza kukuongoza kwenye njia sahihi. Kwamba okay, soma hichi kitu kwa ajili ya kuondoa ujinga, tusoma hiki na hiki na hiki. Ndio mwisho wa siku sasa destiny zinapotezwa hivi hivi. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wa dunia hii anapofusha watu. Watu hawataki kumtafuta Yesu kujua kwa nini wako duniani. Na Yesu ukimtafuta lazima atakwambia, kama hujui maana yake haujamtafuta. Inasikitisha kwamba hapo majority hamjui makusudi yenu. Hujaamua kumtafuta Mungu. Na wale ambao mmenyoosha mikono, hebu nyoosha tena nione. Mmeshaanza kuyaishi makusudi yenu? Wangapi wameanza kuyaishi? Nyosha mkono. Mikono mingine iko hapa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Na wengine kwa nini hamjaanza kufanya makusudi? Maana sio tu una brag kwamba nimeshajua kusudi langu, umenyosha mkono wako mpaka juu hivi. Kumbe hujaanza kufanya hilo kusudi. Kwa sababu gani? Ni Yesu amekwambia usubiri? Labda kama uko huko darasani on training kwamba Yesu anasema subiri kwanza. Lakini kuna watu tayari mmeshaambiwa mfanye na bado mnakimbia kimbia. Umeshaanza kufanya kusudi lako. Umefanya.
Yaani Mungu aliniambia mimi ni mtumishi wake.
Lakini ninapambana nijue ni mtumishi gani, lakini nikiwa naomba, yani nakutana na vitu vingi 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 vingi. Sasa nakuwa nashindwa nianzie wapi niishie wapi, lakini najitahidi hivyo hivyo.
Unakutana na vitu vingi vingi, yani kwamba maagizo unakuwa unapewa fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki au vita.
Wanasema maono, yani nikiwa naomba naletewa hiki mara si wapi mara wapi mara wapi, yani vinakuwa vingi.
Alafu ukiletewa unafanyaje?
Naomba
Alafu ukiomba
alafu natulia.
unatulia ukiwa unasubiri nini? Maono mengine.
Hapana, yani naendelea sasa na kuomba hivyo hivyo tena, nikiingia kuomba tena nakuwa naletewa tena maono, naomba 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 naomba. Lakini juzi kama siku mbili zilizopita nimekutana na kitu. Mimi nafanya kazi hospitali. Nilisahau ile ndoto, lakini natembea hivi. Nilikuwa naelekea maabara. Mama mmoja aliniletea mtoto saa 12 asubuhi. Ila sasa natembea hivi nakumbuka, hivi si nimeota ndoto nimeletewa mgonjwa leo. Alafu nimesahau kumuombea. Sasa kabla sijafika maabara narudi, nikamfuata yule mama, ikabidi nianze kuomba. Nikaomba nikaomba nikaomba. Baadaye nikaona yule mtoto amekaa sawa, alikuwa kama vile anapata conversion.
Conversion ndio nini? Wengine hatujui hayo mambo.
Alikuwa anapata nani dege dege, anapeleka macho juu.
Oh.
Basi nikaomba akasema, itakuwa basi ndio hiki kitu labda ndo maana kwa sababu niko hospitali.
Sasa amka. Usiseme nafanya kidogo kidogo. Hiyo sababu hamna. Usiseme nafanya kidogo kidogo. Tena Mungu anakupa neema ya kukuonyesha vitu. Kila kitu unachokileta kifanyie kazi. Hujaelewa, rudi kwake. Mungu, mbona umenionyesha hiki, maana yake nini? Nafanyaje hapa? Ng'ang'ana hapo mpaka ujue, alafu fanya, ndo uzima wako huo. Mungu anapoachilia neno kwako, that is your life. Uzima wako huko kwenye hilo neno hapo. Wala sio huko kwingine unakohangaika, sio kwenye biashara, kwenye nini. Wewe uzima wako huko hapo. Na ndio maana neno nasema amepofusha, Mungu wa dunia amepofusha watu. Mpaka uone kwamba hivi vya Mungu ngoja tu vikae pending. Yaani una uwezo wa kuamua, yaani unaona bora nimweke Mungu pending, nifanye hivi vingine. Sio sawa. Amen. Amka. Sawa dada. Mtafute Mungu, fanya maagizo yake kwa nguvu zote, sio kidogo kidogo. Amen. Na wengine wote ambao hamjui makusudi yenu, ni wakati wa kuamka sasa, ujue hivi mimi Mungu ameniwekea kitu gani cha thamani huku ndani. Nimewambia hakuna mtu ambaye hana kitu huku ndani. Unadharaulika, unapitia hayo unayopitia kwa sababu tu hujaamua kutembea kwenye nafasi ambayo Mungu, kukaa kwenye nafasi ambayo Mungu anataka ukae. Sasa unaenda mbele za Mungu unalia, Mungu, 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 mbona umeniacha? Hajakuacha, ni wewe hujataka kujua. Haufanyi cha kwake, unategemea yeye anafanyaje sasa? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani ya Yesu. Tutaendelea na hili neno siku ya kesho. Hakikisha unawahi hapa saa 8 tutaanza huduma. Jitahidi uwahi usikize hili neno linavyoendelea, litakusaidia ili ujue mwanzo wako wa safari mpya baada ya kusikia neno utaendaje ndaje. Amen. Hallelujah. Amen.
Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asifiwe sana. Nakwambia kabisa ili upate kuelewa kwamba maisha hayaishii hapo ulipo. Ukiamua kumtafuta Yesu, Yesu anakuinua. Ukiamua kumtafuta Yesu, Yesu anakuthaminisha. Haijalishi umetoka wapi. Anasema anawainua wanyonge kutoka jaani, anawapandisha juu, anawaketisha pamoja na wakuu. Haijalishi ulikuwa katika mazingira gani. I believe that word kwamba ya Bwana ananiinua, si kuniketisha pamoja na wakuu, ila wakuu kuketishwa pamoja na mimi nikiwa mkuu. Karapasata. Au amini, mimi nakwambia kabisa. A loyal woman is speaking to you here. Hallelujah. Mwanamke matata ambaye Bwana amemwachilia kwa kizazi hichi. Huyu hapa. Hallelujah. And we are walking the word of God. Tanzania mtakuja muelewe. Sasa hivi hamuelewi. Ila mtakuja muelewe. Tunaelewana vizuri? Sasa hivi hamuelewi. Ila tutaelewana vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja kukutangazia wewe siku ya leo kwamba anayethaminisha maisha sio mwanaume, sio mwanamke, sio baba, sio mama, sio shangazi, sio dada, Sio elimu yako, sio pesa zako, ni Yesu peke yake. Amua leo kumchagua Yesu, maisha yako yabadilike. Wakati unamchagua Yesu, koma naye katika ziki, katika shida, katika hali ngumu, koma naye. Haleluya. Ni hivyo tu. Kesho mtumishi atakuja kukupa upana wa hili somo ili uelewe kwa mapana zaidi thamani ya Yesu juu ya maisha yako ni nini. Usiache kuja kesho. Mlete na mwingine ambaye unaona huyu maisha yake yalishaga shindikana kweli kweli. Umesikia? Yesu huwa anamsaidia mtu hata kama maisha yalishashindikana, akamsaidia na akarudi akapatikana na maisha yakaeleweka. Tunaelewana watu wa Mungu? Sijui unanielewa vizuri? Mtumishi amekwambia hapa. Yesu amekwambia duniani mnayo nini? Mnayo nini? Lakini jipeni, jitieni, kwa maana ameushinda nini? Hilo neno kanalo kwamba huyu Yesu ameushinda ulimwengu. Whatever it takes, mimi ni mshindi. Haleluya. Natembea na Yesu, mimi ni mshindi. Yani I don't know about failing. Unaelewa sijui? Hata kama nimedondoka pa kwa kujikwaa, sielewi habari za kufail kwenye maisha yangu kuanzia sasa hivi. Mimi ninachoelewa ni ushindi juu ya ushindi. Natoka utukufu kwenda utukufu. Haleluya. Yesu asifiwe sana. Sasa wewe neno la Mungu likae unalichukulia tu kama vile udaku kwenye mitandao. Maana udaku mnausikiliza na unauingiza kwenye moyo, usiku unaota. Unaanza kuota huko na demon, unasema hey, demon ananoa, anakuolea wapi? Haleluya. Anakuolea wapi? Wewe muda wote huko unamwangalia, unamwangalia, unamwangalia. Yaani simu inataka kupasuka, unamwangalia, utaacha kumuota. Utaacha kumuota. Haleluya. Kuna ndoto za mazingira, yani kile ulichokifanya, shughuli nyingi zile ambazo umekaa nazo muda mwingi, yale ambayo yameingiza nafsi, yamejaza nafsi yako. Ukilala usiku unaota unasema, he jamani, nimeota sijui niko natembea na nani. Jiulize, kuanzia asubuhi mpaka jioni ulikuwa unashughulika na vitu gani? Inawezekana kabisa huyo uliyemuota ni zile shughuli za asubuhi mpaka jioni. Huu asubuhi unamwangalia akipita pita, unamwangalia anapita kwenye kazini, unamwangalia jicho linapita, anapita na gari yake, anapita na gari yake. Usiku ukilala unamuota, unasema nimeonyeshwa kabisa. Haleluya. Za kuonyeshwa zinajulikana na za shughuli mbalimbali zinafanya nini? Zinajulikana. Kwa hiyo usije ukasema nimeonyeshwa, kumbe shughuli zako. Tunaelewana watu wa Mungu? Neno la Mungu liko wazi kabisa. Linatuambia kuna ndoto zinazotokana na shughuli mbalimbali au mazingira. Tunaelewana? Kwa hiyo sasa kaa ukijitafakari juu ya ndoto. Sio kila ndoto inayokuja imetoka kwa Mungu, nyingine ni za kwako wewe mwenyewe. Shughuli zako za kila siku. Kiingia unasema nimemwota mkaka fulani tulikuwa tunafanyia kazini. Ulimuona leo kachomekea, kavaa shati la light blue, amevaa na jinsi, ukamuota na vivyo hivyo alivyovaa. Shughuli. Haleluya. Amina. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri.
Ipite, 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 ipite kwenye mitaa yako, kwenye mtaa wako. Anapita Yesu, anapita, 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 anapita. Fire, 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 fire. Aya, achia, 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 achia. Aya, vua, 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 vua kila kitu, achia. Aya, aya, vua, vua kila mapepo yote uliyovalisha, vua, vua hizo hereni, vua hizo hereni, vua hizo hereni, vua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Aya, achia, anaondoka, akaondoka, akaondoka, akaondoka.
Endelea, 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 usichoke.
Aya, fire, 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 fire. Achia, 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 achia. Fire, fire. Shete, pita, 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 pita. Endelea. Usimshangae mwingine, usimshangae mwingine. Anapokea, anapokea, anapokea. Yesu, Yesu, ondoa kila kisicho chako. Haya, funguka, haya, funguka, haya, funguka, haya, funguka. Yes, yes, yes,
Tunazingua, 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 tunazingua. Yes, yes.
Jesus.
Shelelelelele.